Mtu anakimbilia kuja ibadani wakiwa na mimba kubwa. Wanawahi mzee wa kanuni kwamba hapa tusipowahi kanuni mimba zitatoka. Mimba zishatungwa. Mimba zishatungwa na mimba kubwa. Lakini kuna nyoka kule mbele anawasubiria. Hawasubiri wao, wanasubiri watoto. Nikawa nauliza ni kitu gani? Sasa wenyewe wamekimbia. Watoto wasifanyaje? Wasichukuliwe. Hawataki tena Mungu, wanakuja kwa ajili ya watoto. Haleluya. Wakija kwa ajili ya nini? Mlango ukawa ni mdogo, kila mtu anajibana tu mlango, anataka kuingia hapa ndani. Nikawa namuuliza Mungu, hawa watakujaje? Watakuja. Akasema hivi, hawa wote wenye shida na uzazi, wala ambao walikuwa na shida ya uzazi, Mungu kashafungua milango, wengine wajawazito, wengine wameshajifungua. Nendeni mkatoe habari ya Mungu aliyowatendea. Nikasema, kauliza sana, yani kaka, hawa sasa mbona kuna nyoka pana ngoja amekaa sehemu njiani? Anasema nyoka sio hawa wenye mimba au sio kwa ajili ya watoto, wala ambao walikuwa wanahangaika pamoja wanatafuta, mimi nina shida ya uzazi, wewe umewaacha huko mtaani, wanaofanikiwa na jamani, walipofanikiwa ndio wanakuwa na hasira, wanaonekana wanakuwa nini? Wanakuwa nyoka. Mmenielewa hapo? Kumbe nimekuja kugundua sio tu ujauzito wa watoto peke yake. Mtu ambaye mlikuwa mnasota kila mahali, mnasota kila mahali, alafu naona umetoboa ni shangazi. Usimwambia njoo na wewe kwanza kazi yako wewe mwambie ambako mimi, mwambie ambako Mungu amekuokoa, usimfiche. Haleluya. Ukishamwambia akileta manyaunyau na mazauzau, inakuwa sio kazi yako kupambana, Mungu anapambana naye. Lakini ukishamficha, yule anakuwa na hasira na wewe, anapambana na wewe, nyoka inapambana na wewe kwa sababu hujamuelekeza mahali ambako Mungu amekupa mlango wa njia kufanikiwa.
Amen.
Si kama unanielewa vizuri hapo?
Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Yaani ukishashuhudia haya yanayokutesa, mimi njoo niwaambie aliyofanya. Mimi alifunua yote, aliniambia mambo yote yakatokea hivi na hivi na hivi. Twende ngoge. Kazi yako imeisha. Akianza kwanza, kwa nini unapata gari? Kwa nini? Kama ukishamshuhudia hajachukua hatua, inakuwa sio kazi ya kupambana, Mungu anapambana nayo. Ukishaficha unaenda kimya kimya, asinione. Wala ambao ulikuwa unasota nao na hangaika nao watakuwa nyoka kwa ajili yako, watabarika kuanza kupambana na wewe na itaachiliwa. Mwambie jirani yako, umeelewa? Umeelewa? Naweza kuambia jamani, mko kwenye makavu. Hamko kwenye nchi ya matunda. Hamko kwenye mali, kwenye nafaka. Njoo huku kwetu kuna kijani chenye nafaka. Wewe kaza kuambia tu. Ukiwaleta watachukua za kwako. Wakitaka kuchukua, jamaa anahangaika nao, jamaa anapigana nao, jamaa anapambana nao. Kutembea pamoja nayo la, sema kutembea pamoja nayo la. Na kusikiliza pamoja nayo la. Haleluya. Kuna kikao kilifanyika Jumatano pale cha watu wawili pale. Vimbunge wa mbinguni, sema vimbunge wa mbinguni. Mmoja aliposema tufunge kikao tushukuru Mungu, mmoja akashuka na ufunuo. Akashuka, maana ameshuka na ufunuo mkubwa sana. Sema wa majira. Wa majira na kanuni ya kila majira yanayotendeka kwa mema wasiotaka
Wa majira na kanuni ya kila majira tendeka mema, wasiotaka
kuyaharibu na kuyaharibu.
kuyaharibu na kuyaharibu kwenye majira hayo ni majira ya sehemu moja.
Kwenye majira hayo ni majira ya sehemu moja, lakini kuna otaka Mungu anavyotaka atendeke, kuna wasiotaka Mungu asiotaka atendeke.
Unaotaka Mungu anataka atendeke, na wasiotaka sio ataka atendeke.
Hao watu wawili wanakuwa kwenye sali moja.
Hao watu wawili wanakaa kwenye
Mzee wa kanuni akashuka na ufunuo, lakini ufunuo mkubwa zaidi, kulikuwa na zoruba na upepo mkali.
akashuka na kanuni.
Haleluya.
Amen.
Sasa ile muda aliofunuliwa ndio watu usingizi mpaka wanakolea. Ndio usingizi wanafanyaje? Unakolea. Saa 9 mpaka saa ngapi? Saa 12. Sasa akaniambia, mtumishi, tuanze leo, tuanze leo. Yaani alafu baadaye kama anasema, alafu nikamwangalia anaondoka, akasema hivi huyu jamaa kashakuwa kama mzee wa sindano. Anaongea masela, hajakuwa serious. Tuanze leo tu, akaondoka kama fly fly, nikamwambia. Alafu mimi nikataka nikasema, Hizi ndio zangu hizi kuongea masera masiala alafu inatokea. Nikamwambia mimi nikaanza maombi. Haleluya. Nikaenda nyumbani nikamwambia anza maombi. Alafu nitaenda kanisani. Mwisho akasema hapa sio naomba. Nikamwambia Robert, mtumishi Robert alikuwa hapa na wageni wake, nikasema endeleeni msiache. Alafu wewe Sulemani na kamanda yuko wapi kamanda leo? Nyie leo mtaanza saa 7, mtaanza saa 7. Alafu kana piga hesabu. Mimi nitatia timu pale saa 9 kamili. Haleluya. Sasa kumbe ile saa 7 sio aliomba saa 7, kufika saa 7:30 mwanangu sio wakabonji. Wakafanyaje? Wakabonji. Kafikiria Yesu, jamani, hata sali moja ameshinda kusimama. Yesu akaja bwana. Wakati anakuja safari, nikaenda dadi. Nikamwambia hamna cha dadi hapa, nyamaza wewe. Nikamkumbuka nani? Bright. Moto unawaka. Nikamkumbuka Nabii Bright, moto unawaka. Akasema ule unabii moto unawaka. Kumbe kwenye majira hayo usipokaa kusikiliza moto utawaka. Sikuongea namna hiyo. Nikaenda sehemu nasema Yesu, nastopisha zoruba na upepo, utulie niende imani. Nikasikia ukilei tu kauli ndani linavunja hema. Nilitoka spidi. Sasa mtu mmoja rafiki yangu sana alikuwa amefundisha somo jioni yake. Usimtegemee mwanadamu. Usiombe nini? Kuna ilikuwa nzuri sana. Usingoje huruma. Sasa naondoka sasa, unatoka peke yake. Nikamwambia usingoje huruma. Nikapiga mbio kuja madhabahuni. Ninafika hivi pale nje mume ukarudi, nikasema yes. Nikaanza kuomba. Akasema nikuonyeshe tena pepo jinsi unavyoona unafanya. Ukaingia huu hapa ndani hapa hakukutingishika wala kimya. Hapa naye kulikuwa kugusa huko nje, unazunguka huko nje. Akasema ndivyo mtakavyofanya kwa ambao watasikiliza mwaka huu. Sasa sikuona hema, nikajua watu wote ambao watatii na kumsema mwenye kanuni, kuna zoruba itatokea, lakini wale wacha Mungu watawagusa. Sasa nikasema hapa uendo wasimuelewe mtumishi anapokuja ona masera masiala hivi. Huyo sasa hivi ni nabii wa kimataifa bwana.
Amen.
Alafu sasa usingoje mpaka kwamba lazima tufanane kama unafanana. Hapana. Kuna ile Zaburi 40 mstari wa 5. Ulishawahi kuisoma vizuri? Zaburi 40 mstari wa 5. Kuna wengine mawazo yao moja kwa moja wakisha neno la Mungu ndani, Mungu anatumia mawazo yao jinsi anavyowaza. Wakisha waza sio wanawaza, Mungu anatumia kuwaza. Nyumba ya Mungu anayewazia.
Zaburi 40 mstari wa 5 inasema, E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza wako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa na wewe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki.
Haleluya.
Amen.
Sasa ushawaza, ulishai kwamba Mungu wewe ni sehemu ya mawazo yake. Sasa kuna watu ambao Mungu ni sehemu ya mawazo yake. Yaani Mungu anatumia kuwaza naye. Haleluya.
Amen.
Yaani kuwaza naye. Huyo mtu ni hatari sana kama mtu mwenye karama ya maarifa. Yaani katika mambo ya kiroho, si nabii, si mtume, mchungaji, vile kuna vipawa. Lakini watu wawili Mungu ambaye amefanya ni sehemu ya kuwaza nao, na watu ambao wana sense, karama ya maarifa, wale watu ni hatari sana. Yaani akifika hapa anajua mguu uko hivi. Hiyo kama maarifa, ana maarifa. Sasa wengine anapowaza wazi yeye ni Mungu anawaza. Sasa hebu toa huyo koko tupa nje. Mbona Mungu wewe usingoje kuuliza.
Alichowaza kusema wewe fanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ndo nikaona sasa, nikaona hapa ngoja kwanza niongee na mama Mgarula hapa. Mama huyo mtu hata akisema mama lala kushoto, si hoji sana, wewe geuka lala kushoto. Wewe weka kichwa kifuani. Haleluya.
Amen.
Labda kuna taarifa unapata ndio penyewe unakuja. Niko na mambo mengi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni nabii. Sio wa kufunga. Sasa ni nabii. Na ndipo litatimia neno. Mathayo 10. Kama amesimama usome Mathayo 10 kuanzia mstari wa 34.
Inasema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe na mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hastahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye
Anipokee mimi, anipokeaye.
awapokeaye ninyi anipokea mimi, mimi naye anipokeaye mimi awapokea yeye aliyenituma. Anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii,
Ampokeaye nabii amekuwa
ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, thawabu ya nabii.
atapata muda nini? Unalipwa hivyo hivyo nabii.
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Inatosha.
Amen.
Na mimi nasema kwa jinsi anavyoandaa moyo wake kutii kwenda hajali, yani mshangao baba bana. Hata mwambie uko wapi, kimbia hapa. Wala usikimi naoga, si subiri mtumishi, si nitachelewa. Waga hana kizuizi huyo. Sasa kumbe ndio Mungu anaandaa, na mimi nakwambia leo majira haya. Na sasa unapokea kipawa cha ajabu. Hata ukiwaza mpige teke huyu, imekwenda hiyo, umepiga teke tayari. Jana amewaza zoruba na upepo ukatia timu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikakumbuka ile nikawa nabii. Watu wakapiga kelele, Yesu, Yesu. Watu wakimbia. Baada ya kutoka nje wengine wamejifungia ndani.
Zaburi 139 mstari wa 4. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana.
Hakuna neno ulimwengu usilojua kabisa Bwana.
Bwana.
Sasa huo mstari uko kwenye Luka.
Amen.
Luka. Tafsiri yake nzuri kwenye Luka. Luka 12 mstari wa 2 na wa 3.
Lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa,
Hamna neno lililosirika ambalo halitafunuliwa,
halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana,
wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
halitajulikana. Basi yeyote mlioyasema gizani yatasikiwa mwangani,
Yoyote hata mliosemea gizani yanasikiwa mwangani,
mwangani, na mlioyanena sikioni mwa mtu
na mlionongoneza pe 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 katika sikio, katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari.
katika vyumba vya ndani, vya ndani yatahubiriwa juu ya dari, ya dari.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametuma vitu vingi na si vya kawaida. Hata kama hujui kushangilia, mawe yatashangilia. Nilikuwa nataka Mungu aseme nami, liwe jema liwe baya, ili niweze kujirekebisha. Yaani nilikuwa na shauku wanaojua habari zenu kwamba mlikuwa mnapata shida kwenye nguvu ya uzazi. Msiwaambie Mungu anayetenda aliyotendea mahali upo anapoishi na anakutenda kazi. Wale wanakuwa nyoka wa watoto wenu baadaye.
Haleluya.
Amen.
Maana nabii saa nyingine haelewekagi mafumbo na hivyo, alafu na unaogopa. Biblia inasema usiogope kwa sababu Yesu yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule uliyemwacha, uliokuwa unahangaika jamani, na mimi nasema jamani, si itakufa mgumba, si itakuwa sizai. Alafu ukapata mlango ukatoboa, unabebelea mtoto wangu atakuwa waziri, mwenyewe unamtia hasira sana, unamtia hasira sana.
Sana.
Na wewe ukiwemo, wako wengi ndugu zako kule mtaani wana mashida ya uzazi, mimba zinakufa, uambii na uambiwa, waambie habari ambazo Mungu ametenda mpaka kupata mtoto mpaka anaishi.
Amen.
Hivyo hivyo ndio wajue kabisa, jamani, mimi naniona sasa hivi kibonge. Sasa hebu twende niwapeleke huku. Unaelekeza watu ili baadaye unapokwenda hao wasije wakaona hivi mtoto amezaliwa hapa anakwenda nyote imeng'aa, wasije wakawa mtoto wako. Kwanza umetokea
Mimi nimetokea Kyela, ndio
Kyela. Okay.
mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, ndio mahali ambapo nilikuwa naishi. Kyela nimekaa ndani ya nina miaka kama 27, 28, ndio 28.
Miaka 28. Ulishaishi na mwanamke?
Hapana, ila nilibahatika kuwa na mwanamke katika mahusiano.
Sasa si ndio huyo sasa. Alafu kamwacha njiani. Twende hapo. Nataka twende kwa nini kuona. Unataka kukimbia kama mtu aruka fence.
Mimi mwenyewe sijitambui
Ujitambui vipi?
Funguka ufunguliwe.
kwa namna ambavyo tunazungumza, baba, sielewi
Unaelewaje wewe katika maisha yako?
maisha yangu. Kisa cha mimi kurudi tena, nilikuwa kijana ninayefanya shughuli zote bila kuchoka na sichagui kazi. Baadaye nilipotaka kurudi tena, ndugu yangu mmoja
Ali?
alinirudisha, yani nisirudi tena huku, kwa maana hii ifuatayo. Akaamua anikabidhi mji wao niwe naishi pale kama ni mtu wa kuulinda ule mji. Nilivyoendelea kukaa mazingira yale, pia aliamua kuniozesha binti yake. Baadaye nilivyoendelea kuishi pale mazingira yale, yule binti kuna siku moja aliniomba
Hajasema hajaishi mwanamke. Halafu tuendelee, mtajua mtu, yani mtajua anachokiongelea. Nataka kujua kwamba nabii yupo au hayupo kwanza.
pesa, nikampa. Sikujua ile pesa katika mazingira ambayo ameniomba, nilijua naenda kuitumia katika mazingira yale. Kadri siku ninavyozidi kwenda, nikaona mabadiliko yanakuja ndani ya mwili wangu, sikujitambua. Mabadiliko haya ni kama ifuatavyo. Muda wote nilikuwa namuwaza, niwasiliane naye, nikipata pesa yoyote ile ninakwenda kwake, hata iwe 2000, iwe 20,000, iwe 40,000, ninakwenda kwake. Mimi siwezi nikabisha. Akishatamka hivi ndivyo ninavyofuata. Hata kama akiamua kusuka nywele kwa wiki mara 3 au mara 4, na nafanya, natafutia pesa na nampatia. Nimeishi katika mazingira yale, mimi nilifikiri ni upendo, sikutambua. Ilikuwa tarehe 18,
Hizi pesa ulikuwa unatoa wapi?
zile pesa nilikuwa natoa kwenye mji ule ambapo walinikabidhi.
Unachukua za kwako unaiba.
Hapana, maana yake pale kulikuwa na makokoa na michikichi ya miwese.
Ya kwako.
Samahani mtumishi.
Subiri tu. Nenda kuja kwa naona anaruka, yani kama roho ya wizi.
Ndio naitaka hiyo.
Nieleze, naona ni roho ya wizi. Mtu anataka kuruka pesa, anatoka hivi anaangalia, anakimbia, anarudi, anachukua hivi hivi. Sasa sikutaka kuona roho ya nyani kwa nini kwa hapa kanisani. Nikataka kupiga simu siku ya ikupiga. Nikamwambia ombeni hapa. Nikasema utaikutania kanisani. Nikaanza kaa rohoni kuangalia ni mtu gani. Sasa niko hapa kila sana naletewa bwana, naletewa hivi, naletewa hivi.
Sasa naona nje bado atakufa, Mungu anamtetea huko, anataka kwamba lazima asipotoa matambiko huyu leo tunaye. Sasa malaika ndio ashazunguka nje kumpasua.
Mazingira yale sikujitambua. Binti nilimtoa kwa yule bibi aliyenikabidhi mji.
Sasa mbona nimekuuliza umeshavuka sasa sijaishi na mwanamke. Tuendelee.
Yule mwanamke nilikuwa natarajia kumuoa, sio kusema nilikuwa naishi naye, hapana. Tulikuwa katika mahusiano ambayo nilikuwa natarajia kuja kumuoa. Sasa akasema kuna siku ulimkabidhi pesa alikuomba ukampa ile pesa uliyompa, alienda kwa waganga wa kienyeji kuengenea ile pesa ili akutawale, afanye lolote lile ambalo yeye analitaka kwako.
Sikiliza, iko hivi ndio naenda kwa sababu kuna mambo ya kufanya.
Ndio, ndio,
Maana ulivyokuwa umewekwa mpaka sasa ulivyowekwa, kama umewekwa ule pesa uibe, uvunje, unyang'anye, lazima uhudumie nani?
ndio,
Uhudumie nani? Huyo mwanamke.
ndio, ndio.
Si ndio maana yake? Yaani ndio maana kuona hata hapa ukikaa utamani ikiamka, utatamani uuze maspika haya, ufanye vyovyote upeleke kwa yule mwanamke.
Bado hilo pepo lipo.
Na hilo pepo sasa nataka nini? Nipate nguvu. Kwanza itoe nini? Matambiko. Na matambiko nimelenga wanaopekua pekua, wasiotulia na Mungu, anapokwenda sehemu ndio anakwenda kuwa kuku wao kule. Kwanza kuambia kama yuko kwako, watu wakae na Mungu vizuri.
Umesikia wivu?
Wanaokwenda mwendo wa kupekua pekua kama kuku na mtu, yani unaona ametuma mtu na mtoto mtetea, yani mtetea mkubwa na mdogo, kwamba wewe kuku kule ambao katakiwa kafara.
Amen.
Watu wakiwa wale watu wakiwa wasipokuwa ndani ya Kristo wako nje, amewapata kiu kiu kiu, wasema ugawa. Na hii mwenyewe kujitoa malaika mpaka kutandika, yani mpaka tukuone pale unapigwa wa nje na wa ndani, ndipo roho inatoka. Na sio wewe, roho ambayo iko ndani mwako, roho la wizi, la kunyang'anya, hilo unakuchanganya na yeye, utauza vitu vya watu. Unataka kutoka au utaki bado?
Nataka kutoka.
Sasa lazima ukiri vitu ambavyo umeshachukua sio vya kwako ni vingapi?
Vitu ulivyochukua ambavyo si vya kwako ni vingapi?
Alishakaa kwako? Ngoja, maana unaona kutoroka. Alipokuja kwako atuulize na kama unamjua. Alitoka kwa kuaga, alitoka.
Aliondoka mimi hakuniaga, alitoroka.
Kwa hiyo alitoroka. Ndio sasa si ndio hiyo naona roho inaruka.
Na amerudi surprise, mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa kanisani hapa nafika.
Wewe kaingia tena. Kaingia kama hivyo mstari iliyokuja.
Yaani amekuja, nimefika tunamshangaa yuko pembeni.
Ndio hapo kwenye fence. Anaingia mlangoni kama mtu ameingia kwenye fence. T. Shuka malaika wa usiku, malaika Gabriel. Malaika wa gizani. Nyie mnakuja malaika Gabriel, anakuja malaika mwingine anaingia ndani. Yesu naye aliingia, watu wamefunga milango. Na sasa anao watu kuingia bila kufunga nini? Milango.
Na ile mara kwanza alipokuja alikuwa anaingia ndani, yaani umefunga mlango unakuja unakuta yuko pembeni. Alipokuja ile mara ya kwanza mno.
Alija kuna yule bwana unaimbaje wimbo?
Nimerudi tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Huyu hajatendewa sasa amekuja kuchukua tena na wenyewe. Kuna ambao wanakuwa wanasema Yesu asante nimeshachukua. Kwa Kuna ambao nimeona kwenye mtendo wa nini, kwenye michezo ya kuigiza.
Wakati napambana nazo sasa, yeye hajitambui, katumwa kwa ajili ya kuja kumtoa kafara Mwamposa.
Wamekuja kutafuta.
Kwa sababu hata walipokwenda kwa waganga kienyeji wengine kule, walisema Mwamposa mbona tumuoni? Ndio maana nimehubiri hapa. Nikasema maadamu umekanyaga kwenye madhabahu, chochote kinakusumbua ndani yako usikifiche, ukiweke peupe. Kama ulisema kwamba amekwambia kwamba usiseme, ukisema utakufa, wanakudanganya. Usiposema ukaking'ang'ania, unakufa wewe.
Sasa huyu rangi moja ni mtu wa kawaida, rangi moja ni roho kama la nyani hivi liko ndani, yaani rangi mbili. Sasa hapa Mungu aingilie kati.
Amina.
Mungu aingilie kati. Vinginevyo sasa nimeona hili. Ili sasa utoke. Utoke katika mchezo. Nje, wakati nje nataka kuomba, kuambia watu waombe, wakatafuta simu. Niliona nje kumezoma malaika wanatandika kutoka nje na huko wanakimbia ndani. Kwa hiyo roho lazima life.
Amen. Amen.
Tulia kidogo hapo, nipiga anza kuomba toba. Kama unataka kutoka, anza kuambia leo Mungu nataka niwe na rangi moja ya utukufu wa Mungu.
Anza kuomba toba katika roho na kweli.
Na hakuna majira yenye wakati yajayo ambayo Mungu atasema. Mungu ataendelea kusema. Na leo anasema.
Anasema sasa leo ibada
Sasa leo ni ibada ya hatima, ya hatima, ya hatima.
hatima ya hatima
Haleluya. Sema hatima ya mtu haiko kila upaonapo.
Hatima ya mtu haiko kila upaonapo.
Hatima ya mtu haipo upaonapo kwa macho, ila ipo ambapo Mungu amechagua, amelikalisha jina lako kwa ajili yako, ndipo hatima yako ilipo.
Hatima ya mtu haipo upaonapo kwa macho, ila ipo ambapo Mungu amechagua, amelikalisha jina lake kwa ajili yako. Ndipo hatima yako ilipo.
Na amri ya majibu ya mtu
Na amri ya majibu ya mtu upande anaopenda
upande anaopenda ndipo Mungu anaenda kuandaa
ndipo Mungu anaenda kuandaa malipo yake au jawabu lake.
malipo yake au jawabu lake. Kupenda unachagua mwenyewe.
Kupenda na cha
Mungu alipokuandalia hatima au wewe mwenyewe unapojiandalia hatima yako.
Mungu au
Lakini wewe ukitaka usalimike, sikiliza Mungu alipochagua kuliweka jina lako palipo hatima yako. Haleluya.
Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Iingie shauku ya kufanyika mwana wa Mungu. Hajalishi ugeni. Uwe na shauku, pita nayosikia niweze kufanyika kwa mwana wa nini? Wa Mungu. Aina wa zamani, mradi wana wa Mungu, Mungu anapo walio wana wa Mungu na wanao shauku kufanyika wana wa Mungu, ndio wanaingia kwenye hiyo neema. Sema kijani imepambwa na nafaka tele na fedha
kijani imepandwa na tele
Na fedha na dhahabu ya thamani,
na dhahabu ya samani na vyote vizuri na vyema
na vyote vizuri,
na vyema,
na kupatiwa uzima na raha na furaha tele.
patiwa uzima na raha na furaha tele.